السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته وقتفى أثره إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Husnul Khuluq, tabia njema, kwenye halaka ya 10. Miongoni mwa vigawanyo vya tabia njema kwa huyu bin Adam ni kule kujipamba na tabia njema na maulama. Maulama ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezinyanyua daraja zao akawafanya kuwa wao hao maulama ndio wenye kumcha yeye Subhanahu wa Ta'ala zaidi na zaidi kuliko watu wengine. Naam, ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, katika njia ambazo kwamba zilizo mzuri anaweza kujipamba nazo huyu bin Adam mbele ya mwanachuoni ni kule kumheshimu, na miongoni mwa njia nyingine ambayo kwamba anaweza kujipamba nayo ni kule kumpenda, na miongoni mwa njia ambazo kwamba zilizo mzuri ni kule kurudi kwa mwanachuoni kuulizia kwa lile ambalo kwamba lilomfichikia yeye kutokana na masaili ya kidini, kama namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, waulizeni wajuao ikiwa nyinyi hamjui. Bali miongoni mwa tabia ambazo kwamba zilizo mzuri kwa huyu bin Adam anaweza kujipamba nazo kwa mwanachuoni ni kule kuudhibiti ulimi wake na kuto kuwazungumza wanazuoni kwa ubaya. Asema Ibn Asakir, na yoyote mwenye kuuachilia ulimi wake kwa maulama kwa kuwazungumza kwa ubaya, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamfishi mtu huyo mpaka mwanzo amuonje kwa hili la kuufisha moyo wake. Ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kama namna ilivyokuja mapokezi kwa Ahmad na Tirmidhi, si katika sisi yule ambaye kwamba hataitambua haki ya alimu wetu. Na idhafa hii ni idhafa ya tashrif, kuonesha utukufu wa alim. Bali asema Ibn al-Qayyim al-Jawzi, maulama kwenye ardhi hii ni sawa sawa na nyota zilizoko katika nini, mbingu, kwa sababu kwa kupitia maulama watu wanaweza kuongoka na kuelekea kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azilinde ndimi zetu kutokana na kuwazungumza wanazuoni kwa ubaya.
فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور.
Hakika yake Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى، نلقى الجنان.